Kwa majina anaitwa Simon Sankale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Matukio yaliyofanyika hivi karibuni yaliyokuwa yanamlenga our party leader His Excellency Rigathi Gachagua ni mambo ya kuhuzunisha sana. Hapa Nakuru tuliona kwamba His Excellency Rigathi Gachagua alikuwa na safari ya siku mbili. Akaanzia pale Naivasha na siku ya pili akaanzia pale ofisini wetu kumalizia katika eneo la Rongai. Na tunaona kwamba hii mambo yote ilikuwa imefanyika kama vile ambavyo serikali ilikuwa imejulishwa. Wakati ambapo His Excellency Rigathi Gachagua anaposema kwamba imefika mahali ambapo we must defend ourselves kwa sababu serikali imekataa kudefend wale wa Kenya na chama cha DCP na viongozi wa DCP. Haya si matamshi ya matisho, bali sisi tunakubaliana na His Excellency Rigathi Gachagua. Mimi mwenyewe kama katibu wa chama cha DCP, siku mbili kabla His Excellency Rigathi Gachagua tuliweza kumauthorize our lawyer ambaye anaitwa Gatitu Mushiri. Aliweza kufanya notification within 3 days kwa wale OCS wote Naivasha, Gilgil, katika maeneo ya Nakuru East, katika Kaptembwa, katika maeneo ya Njoro, kule katika Molo na hata kule Rongai, tukiwajulisha kwamba His Excellency Rigathi Gachagua anakuja katika kaunti ya Nakuru. Na hii barua zote tuko na evidence hapa. Hata yule OCS wa Kaptembwa anaitwa Hassan akaweza kuniuliza kwamba nimpatie masaa ya kuingia katika Nakuru West na masaa ya kuondoka katika Nakuru West siku ya Ijumaa na siku ya Saturday, wakati tutakapokuwa tunazindua ofisi, wakati tutakapoanza na wakati tutakapomaliza. Hii ni barua ya kuoneshana kwamba tulimpatia OCS wa Kaptembwa hii barua kusema kwamba, na yeye aka acknowledge kwamba hakika atatupatia usalama. Lakini yale matukio tuliona siku ya Ijumaa pale katika eneo la stage ya 140, mahali ambapo His Excellency Rigathi Gachagua aliweza kuvamiwa na wahuni ambao tunasikia siku ya leo Mheshimiwa Arama anajigamba sana, anajigamba sana. Anasema kwamba mimi kama Samuel Arama ninafurahia sana kitendo kilichofanyika siku ya Ijumaa, wakati ambapo ati wananchi wapigaji kura waliweza kumpiga mawe na kujeruhi ile msafara His Excellency Rigathi Gachagua, na hata kuna aspirants wengine magari yao iliweza kupigwa vioo na kuharibiwa, na kuna wengine pia walijeruhiwa kwa sababu walitumia mapanga, walitumia marungu, wakatumia mpaka visu, na hii ni mambo ambayo tunakashifu kabisa. Mimi ningependa kumwambia Samuel Arama na yule ambaye ni kiongozi wake ambaye ni Rais William Ruto, usifikirie kwamba hii siasa ya Kenya nyinyi ndio alpha na omega, kwa sababu Kasongo unaweza fikiria kwamba nyinyi ndio alpha and omega, ya kwamba hakuna mwingine anafaa kuwa katika ile uwanja wa siasa. Tafadhali ningependa kumwambia huyu ambaye ni Arama na huyu ambaye anaitwa kwamba Kasongo kwamba huu uwanja wa kisiasa, mupende msipende, kuko na movement ya one term ambayo inaongozwa na His Excellency Rigathi Gachagua na the Linda Mwananchi kiongozwa na Sifuna. Na hii one term movement tunakuambia mpende msipende, mjue kwamba tutaingia ngome zenyu na tutaweka watu wa United Opposition mahali pale. Wakati mwingine tunasema kwamba mkuki ni mtamu kwa nguruwe, lakini mchungu kwa mwanadamu. Wewe ambaye ni William Ruto, hatujasahau wakati ambapo ulikuwa unaongoza ile Tanga Tanga movement. Mimi nilikuwa mmoja wale tulikuwa pamoja na wewe. Na kwa miaka minne Uhuru Kenyatta was a gentleman. He was a gentleman. Uhuru Kenyatta was a gentleman. Hakuna wakati tuliona alivuruga mikutano yako. Although ulikuwa unalialia saa zote, oh, nimekuwa withdrawn security. Kuna wakati moja walitoa security yako wakaweka wale watu wa AP. That was the least ambaye tunasema kwamba Uhuru alifanya. But angalia yale matendo unafanyia Gachagua, huku ukicheka na unafurahi kwamba anateswa, amevamiwa zaidi ya mara 26 hapa Nakuru, amevamiwa mara kadhaa. But you are laughing, you are very happy ukijua kwamba umemtendea Rigathi Gachagua matendo haya. So mimi nasema kwamba kama DCP pia katika kaunti ya Nakuru, kwa sababu yale matukio yalifanyika pale katika Kaptembwa na pale Salgaa, I think it is my opinion that we shall support His Excellency Rigathi Gachagua. Hata sisi katika DCP tunataka kwenda kutangaza siku maalum ambapo sasa kwa sababu polisi tunawapatia notification ya kuweza kuleta service, kuleta protection kama pale Kaptembwa tulimwezesha kumwambia Hassan OCS, na pia kule katika Rongai tuliambia yule ambaye ni OCS, lakini kwa sababu they refuse to offer us security, tunaenda kutangaza siku.
Maalum ambapo tutaweza kuambia watu walete their CVs, watu wenye misuli, watu ambao wanajua karate, judo, wale ambao ni experts katika kupambana na goons, ili tuweze kurecruit watu zaidi ya 1,000 katika kaunti ya Nakuru. Wale watakuwa wanamlinda His Excellency Rigathi Gachagua kila wakati anapokuja katika kaunti ya Nakuru. Na pia katika kile sub county tutaweza kuhakikisha kila maeneo ya kupiga kura tuweze kurecruit watu kama 500, wale ambao siku ya kupiga kura tutaweza kupiga kura na wataweza kulinda kura, ili kwamba kama vile tulifanya kule Ol Kalou, hakuna kura yetu hata moja itapotea. Kwa hivyo ningependa kumwambia nani Arama. Arama amekuwa mtu ambaye hakika matendo yake yameweza kuonekana sana. Hasijasahau vile ambavyo aliweza kutesa wale his political opponents. Tunaona vile alifanyia kina Okiki, tunaona vile alifanyia kina Dr. Ogada, wale Dr. anaitwa ule mwingine Dr. Ochoki. Tuliona vile ambavyo siku ya Gen Z alikuwa ameshika bunduki anataka kupiga watu risasi. Tumeona zile kesi amepata kule kotini za mashamba na mengine mingi. Kwa hivyo Arama, tafadhali tafadhali, kabla umwelekeze kidole His Excellency Rigathi Gachagua, angalia zile vidole zinakuelekeza. Hata wewe Murkomen mwenyewe umesahau 2021 tukifanya by election ya London hapa katika eneo la London ambapo tulipata firstborn wa UDA, huyu huyu tu Arama. Wewe kama Murkomen umesahau, na yule ambaye ni Nixon Korir. Sisi tulikuwa pale katika UDA, tulipigwa tear gas pale katika Moi Primary, ilikuwa inaitwa Milimani Primary, hapo ambapo tuliweza kudhulumiwa na kuteswa. Na sasa hivi nyinyi mnaona kwamba hakika vile tunasema kwamba mkuki ni mtamu kwa nguruwe, lakini kwa nyinyi, kwa sisi mnaona kama kwamba ni uchungu. Tafadhali mjue kwamba mwaka ni mmoja umebaki. Mwaka wa 2027 mwezi wa 8 tarehe 9 tarehe 11 kutakuwa na rais ambaye atakuwa from the United Alternative Government wakiongozwa na His Excellency Rigathi Gachagua. Na sisi tunaona uchungu sana hata pale Salgaa. Mimi nashangazwa sana hapa Salgaa. Hakika ni vizuri kwamba wale watu wanaotambua mambo ya intelligence, tunasema kwamba katika hii dunia mzima kuna vitengo vitatu vinne ambavyo vinaongoza katika intelligence. Tunaona kwamba kuna CIA, tunaona kwamba kuna KGB na pia kuna Rigathi Gachagua ambaye intelligence yake ni kubwa sana, because kama si intelligence yake iliweza kumjulisha kwamba pale katika Salgaa amepangiwa, alikuwa amepangiwa kuuliwa, kwa sababu watu walikuwa wamejihami na mawe, walikuwa wamejihami na mishale ili kwamba kumwangamiza, kwa sababu pale Kaptembwa mpango wao haukuweza kutimia. Na ndiposa kwa sababu ya ile intelligence ako nayo na katika police force, kwa sababu hata anaposema kwamba polisi wengi wako katika one term movement, nakubaliana na yeye, kwa sababu wale polisi tunakutana nao katika kaunti ya Nakuru wanasema wanadhulumiwa sana na the county commander anaitwa Samuel Boit, kwa sababu yeye ndi kama anatumika na Murkomen kuweza kuwadhulumu wale ambao ni wanasiasa wa DCP wakiongozwa na His Excellency Rigathi Gachagua. Mimi kama katibu wa chama cha DCP Simon Sangale Ole Nasieku ninakemea kitendo cha Arama, ninakemea kitendo cha Salgaa, pia ninaelekeza kidole changu kuhusiana na ile intelligence tunapata ya kwamba kuna ile ambayo inasemekana ya kwamba Governor Susan Kihika alihusika katika mambo haya. Inasemekana pia kwamba katika ile mambo tunasikia katika intelligence pia Mheshimiwa Kibet Komen anahusika na mambo haya. Tunajua katika intelligence na Arama ameconfirm ya kwamba anafurahia, amesema kwamba ati ako na pesa mingi sana, is very rich. Anasema kwamba yeye amekuwa 3 time MP, kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinamtisha. Mimi ningependa kusema hivi ya kwamba hakika siku ya 2027 wasisahau ya kwamba kule Ol Kalou walikuja na vitu vingi sana, walikuja na mablanketi, walikuja na magesi, walikuja na maboti, wakapatia watu viatu, wakapatia watu hata michele, walifanya vitu vingi sana, walitumia more than 10 billion. Arama na Kasongo, ningependa kuambia you used more than 10 billion, lakini mtu mnyenyekevu Sami Douglas Kamau Waweru Ngotho aliweza kuchaguliwa. Kwa hivyo sisi kama wanasiasa we are preaching peace. Tafadhali tuwe na peace. Hata Rigathi Gachagua hapa kila mahali alipokuwa naenda, tuliona akiwa Naivasha, akiwa katika Nakuru Town East, akiwa Gilgil, tuliona katika Njoro, tuliona Molo na katika eneo la Rongai. He was preaching peace between, peaceful coexistence between communities in Kenya, peaceful coexistence between all communities. Na mimi ningependa kuambia ndugu zangu, nimeona kule katika eneo la kule katika Homa Bay, tafadhali my brothers and sisters, kule Homa Bay, tafadhali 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 tafadhali, tunaona kwamba hivi karibuni kulikuwa na graduation ya wale watu ambao wako katika jeshi. Tunaona graduation mingi zimefanyika za NYS na zingine. Nyinyi watu wa kule Luo Nyanza, ningependa kuambia tafadhali tafadhali tafadhali, msiwe wa kwamba mnaangalia wengine wakifanya graduation, community fulani wana graduate. Sasa hivi enda kule katika maeneo ya Rongai, enda maeneo ya Kuresoi, Enda maeneo kule katika Bomet na Kericho, watu wanafanya sherehe, watoto wao wameweza kugraduate na sasa hivi wanasherehekea, wamechinja mbuzi, wamechinja ng'ombe. Lakini nyinyi kule katika maeneo ya Homa Bay, huko ambapo mnatumika, mnalipo pesa, kazi yenu ni kulipo pesa, mtupe mawe, muweze kukuja na mishale kupiga watu wakina Sifuna na Linda Mwananchi. Tafadhali tubadilishe huo mtindo. Mimi ningependa kwamba kusema kwamba sisi kama Nakuru County kumekuwa na matisho pia inatoka kwa goons ambao wanasema kwamba ni vijana wa Arama. Hawa vijana wa Arama wanasema kwamba kwa sababu hakika kulikuwa na ile msafara ya Riggy G ilikuja kule katika West, na wanadai kwamba kuna mtu mmoja wao alipigwa risasi. Wamekuwa wakitishia kwamba watakuja wavamie ofisi yetu ya DCP Nakuru. Mimi ningependa kutoa onyo kwa polisi. County Commander wa Nakuru anaitwa Samuel Boit. I am giving a warning, tafadhali tafadhali, early warning. Hapa tayari kuna vijana ambao wamesema kwamba watavamia ofisi yetu ya DCP Nakuru na watakuja waichome. Mimi naambia County Commander wa Nakuru Samuel Boit, ikiwa kutakuwa na siku ambapo ofisi yetu ya DCP itavamiwa na vijana kutoka kule Nakuru Town West, we shall hold you personally responsible. Hata kama sio sasa hivi wakati ambapo Kasongo ako mamlakani, bali ikifika 2027 wale wote police commanders ambao walitumika kudhulumu His Excellency Rigathi Gachagua na watu wa DCP, kwa sababu hata pale ofisi wakati ambapo walipokuja Jumamosi kufungua ofisi ile security tulikuwa tumeomba na tuliandika barua hapa, hakuna polisi hata moja alikuja mahali pale to offer security, kumaanisha kwamba goons walikuwa wamepatiwa nafasi waweze kuja wavamie ofisi yetu, but because we had even assembled our security for ourselves, pale tulikuwa na watu ambao tulikuwa tumejitolea muhanga, ikiwa kwamba tungevamia siku ya Jumamosi, wale ambao walituvamia wangeona kichapo cha umbwa. Kwa hivyo ndio kwamba hawakuweza kuja mahali pale, na mimi namwambia His Excellency Rigathi Gachagua, we are together with you, kwa sababu sasa hivi katika taifa la Kenya imeonekana His Excellency Rigathi Gachagua na watu wa DCP hakuna security yoyote watapatiwa. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba popote pale katika kaunti ya Nakuru tutaanza mikakati ya kuweza kuleta watu ambao tutaweza kuwaweka pamoja ili waweze peacefully waweze kulinda maisha yetu na and our property, because the police have disrespected the constitution. Wamekataa kutii katiba ambayo inasema kwamba polisi kazi yao ni kuweza ku protect lives and property. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba wewe Mheshimiwa Arama, tafadhali ujue kwamba hapa katika kaunti ya Nakuru wewe unaanza kujigamba kwamba Rigathi Gachagua is nothing. Ukumbuke kwamba Rigathi Gachagua kura zote za mlima he controls, and Nakuru Town West has more than 50% of the Kikuyu votes. Ukiangalia katika London, Wakikuyu wako pale. Ukiangalia Shabab, Wakikuyu wako pale. Ukiangalia Kaptembwa, nusu yake ni Wakikuyu. Ukiangalia katika maeneo ya Ronda ni Wakikuyu. Ukiangalia Kapkures na kule katika Baruti, half of it kuna Wakikuyu wako mahali pale. Kwa hivyo tunakuambia kwamba wewe Arama umekuwa ukimkosea heshima His Excellency Rigathi Gachagua, lakini tafadhali ndugu yangu, isifike mahali uanze kuleta vita, kutuma vijana waanze kuhangaisha watu na kuanza kuharibu ofisi yetu ya DCP. Sisi tunakuambia kwamba sisi tunakuomba tafadhali, tafadhali, kama vile Rigathi Gachagua anahubiri amani kati ya jamii zote katika taifa la Kenya. Hapa Nakuru alihubiri peace, alihubiri peace, alihubiri peace. Hata mimi nahubiri peace katika kaunti ya Nakuru. Na wewe Arama, tafadhali, tafadhali Arama, unaweza jidai kwamba uko na pesa mingi sana, na mimi kitu ambacho kinanikasirisha ni kwamba Fred Matiang'i, wewe ukiwa ndi party leader wa Jubilee, inanikasirisha sana kuona kwamba kuna wale wa MP katika maeneo yako wanatumika na Kasongo kumkemea na hata kumkejeli hata huyu ambaye ni Rigathi Gachagua. Tuliona Kibagendi wakati huyu tu juzi juzi akimtukana Rigathi Gachagua. Tumeona sasa Samuel Arama anamtukana yule ambaye ni Rigathi Gachagua. Inamaanisha kwamba katika Jubilee it has been infiltrated by Kasongo, na ya kwamba Fred Matiang'i has no control over Jubilee members of parliament. Na hii ni jambo ambalo linatukasirisha kwa sababu wewe ni one of the principals wa United Opposition, unasema kwamba unataka kuchaguliwa president but you cannot control your MPs. Control your MPs, Your Excellency Fred Matiang'i, because we as in the opposition na watu wako katika DCP, we are very very angry ya kwamba your MPs are embarrassing us, your MPs are attacking our party leader, and we are saying enough is enough, na mtukome kabisa, kwa sababu sisi kama DCP tunajua kwamba Rigathi Gachagua is our party leader and 2027 he will lead the liberation of our country kutokana na minyororo ya Kasongo. Asante.